Mungu akutenge mbali na matapeli. Mungu akutenge na watu ambao wanakuja wakijivika maneno mazuri, maneno matamu, ili wapate kukutia utumwani kwa maneno yao. Sauti zao zimekuwa ni nzuri sana, maneno yao yamekuwa ya upole, yamekuwa ni maneno mazuri matamu sana, lakini nia zao ndani yao wanawaza kukuangusha, wanawaza kukupoteza, wanawaza kuharibu mambo mema ambayo Mungu amekupa kuyainua. Neno la Bwana katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya 16 aya ya 18 tunaandikiwa maneno haya. Nasema, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Wanakuja watu na maneno laini, maneno ya kujipendekeza, ili wafanikiwe kukudanganya na kukuangusha katika maisha yako. Neema ya Mungu na iwe juu yako. Watu wa aina hii wasifanikiwe katika maisha yako. Watu wa aina hii wasishinde katika maisha yako. Mungu akukinge, akulinde moyo wako. Usipokee udanganyifu wowote kutoka kwao. Mungu akalinde yote uliyoyaanzisha, yote uliyoyawekeza. Baraka yake Bwana ikawe juu yako. Mungu akakutetee, Mungu akakutenge na hiyo nguvu walioibeba ndani yao ya udanganyifu. Mungu akakutenge na hayo maneno malaini. Mungu akakutenge na hizo sauti za kujipendekeza, ukabaki kuwa salama. Neema ya Mungu ikakufunike. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze daima. Amen.